Ni kweli dirisha la usajili limefunguliwa na Yacouba tutamkosa kwa kipindi kirefu, na kutokana na hiyo ni kwamba lazima tufanye replacement ya sio replacement, lazima tuongeze mchezaji ambaye anaweza kuja kusaidia na Yacouba. Kwa namna ya kipekee labda nipende kuthibitisha kwamba tayari tumekwisha kamilisha usajili wa Salum Abubakar Sure Boy kutoka Azam FC akiwa mchezaji huru baada ya kumalizana na klabu yake ya Azam. Kwa leo tumemtangaza rasmi na ni mwendelezo wa kutangaza wachezaji ambao tutakuwa tukikamilishana nao kuelekea kwenye dirisha hili la usajili. Tutasajili wachezaji kama wanne kulingana na mahitaji, baada ya wachezaji wengine kuumia kama hivyo Yacouba na nini na nini. Kwa hiyo kila tutakayetokuwa tumemalizana naye ataonekana, atatangazwa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, wanayanga wasiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kila kitu kinakuwa taken care of na mambo yote yanakwenda vizuri, na tunaamini kwamba usajili tunaofanya utakwenda kutusaidia kuvuka na kufikia malengo yetu ambayo tumeyakusudia. Asante sana, lakini kwa kumalizia tutoe shukrani zetu kwa klabu ya Azam FC kwa namna ambavyo wamemalizana na Sure Boy Salum Abubakari, kwa sababu wamefanya uungwana wa hali ya juu ambao kwa kweli unapaswa kuigwa na timu zote, kwa maana kwamba kama wao wangeamua tu kuweka ngumu kwa huyu mchezaji na basi mchezaji ange spend labda msimu mzima bila kupata kuwa na timu, lakini ameomba kwa legacy ambao wameona na umuhimu kile alichokifanya kwa Azam, maisha yake ya mpira, ametoka pale, amekulia pale mpaka hapo anaonekana na watu wengine, wameona wamwachie for free. Kwa hiyo huu ni uungwana wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawapongeza sana Azam FC na tunawashukuru sana kwa kuokoa kipaji cha huyo mtu ambaye wanaamini amefanya kazi kubwa sana kwao, na sisi tunaamini hivyo. Lakini pia kumruhusu, kwa sababu kumpa kuvunja mkataba bila masharti yote, maana yake ni kwamba wamemruhusu akawa free, na sisi Young Africans tumeweza kumchukua aje basi, kama ni kumalizia kipaji chake basi aje kumalizia Young Africans, kama ni kuendelea kukua basi akue zaidi akiwa Young Africans. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa uungwana wao. Sio tunajifunza nini, tunataka wengine pia wajifunze kupitia Azam, kwa sababu sisi hatujawahi kukutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo wengine watakutana na situation kama hizo wajifunze. Kwa hiyo hilo linatufundisha uungwana. Kwa hiyo tuwe appreciative kwa wachezaji wetu na kwa watu wetu. Kwa hiyo hilo moja kwa timu zote. Lakini sisi hatujawahi kukutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo tukikutana na situation kama hiyo, maana yake there's a way forward ambayo tunaona wenzetu wamefanya. Kwa hiyo hilo linaweza likatokea. Kwa hiyo yote kwa yote, tuseme kwa wanayanga kwamba Salum Abubakar anakuja katika eneo ambalo anakuja kupambana kupata namba kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu Young Africans sio timu ambayo ukija na ustaa wako basi unaweza ukaingia moja kwa moja. Maana yake lazima uprove, uonyeshe una kitu fulani. Kwa hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo atapambana kama tulivyomwamini sisi viongozi kumsajili, benchi la ufundi watamwamini na bila shaka wanayanga wote watamwamini na kumkubali kile anachokifanya. Na yeye amekuja kufanya kazi na tunaamini atafanya kazi.
Kwenye usajili wapo ambao wanaingia, lakini wapo ambao watakaotoka vile vile.
Mpaka sasa hivi tumeruhusu wachezaji wetu wawili ambao ni Adeyum Saleh ametoka pamoja na Dita Mchimbi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mwingine anatoka basi tutasema.
Mimi nilisema watakaoachwa watatajwa na klabu ya Yanga. Mukoko bado mchezaji wa Yanga. Huu ni mwezi gani? Mukoko alisajiliwa mwezi gani? Nyinyi hamjui?
Mwaka juzi.
Mukoko alisajiliwa Julai kwa mkataba wa miaka miwili.
Bado miezi 6.
Sasa anaondoka kwenda wapi? Mimi sio nimekuwa mkali, nimewaambia hizo taarifa mlizozisikia. Waulizeni waliozitoa, sio mniulize mimi. Yaani atoe taarifa mtu mwingine mimi nije kuzitoa.
Tupate uhakika zaidi kwako. Sisi ndo tunathibitisha umbuni.
Mimi nakwambia hivi, mtoto mzuri, yule Mukoko bado ana miezi 6 Yanga yupo. Na tulisema kwamba tutatoa maelezo au taarifa ya nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia, si ndio? Sasa subirini muone nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia. Tumeshatangaza mmoja anayeingia, tumetangaza wawili wanaotoka, sio? Subirini basi wengine wanaokuja, alafu msubiri nani anaongezewa mkataba. Yanga haiwezi kutoa sharti Lolote kwa meneja yoyote, kwa mchezaji yoyote, Yanga inasajili mchezaji kutokana na uwezo wake. Awe na meneja mbovu, awe na meneja wa hovyo, awe na meneja mzuri. Yanga inaangalia kiwango cha mchezaji na tunaafikiana vipi na mchezaji. Hayo mambo yenu mnao ya kuza kuza, sijui kabadilisha meneja, sijui kafanya nini, ni drama zenu tu hizo. Ziandikeni mkichoka. Sisi tutatangaza usajili wetu. Sawa, ni yeye. Ni yeye, yaani unajua mchezaji kasema anabadilisha meneja.
Ni kweli dirisha la usajili limefunguliwa na Yakuba tutamkosa kwa kipindi kirefu, na kutokana na hiyo ni kwamba lazima tufanye replacement ya sio replacement, lazima tuongeze mchezaji ambaye anaweza kuja kusaidiana na Yakuba. Kwa namna ya kipekee labda nipende kuthibitisha kwamba tayari tumekwisha kamilisha usajili wa Salum Abubakar Sure Boy kutoka Azam FC akiwa mchezaji huru baada ya kumalizana na klabu yake ya Azam. Kwa leo tumemtangaza rasmi na ni mwendelezo wa kutangaza wachezaji ambao tutakuwa tukikamilishana nao kuelekea kwenye dirisha hili la usajili. Tutasajili wachezaji kama wanne kulingana na mahitaji, baada ya wachezaji wengine kuumia kama hivyo Yakuba na nini na nini. Kwa hiyo kila tutakayetokuwa tumemalizana naye ataonekana na atatangazwa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, wanayanga wasiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kila kitu kinakuwa taken care of na mambo yote yanakwenda vizuri, na tunaamini kwamba usajili tunaofanya utakwenda kutusaidia kuvuka na kufikia malengo yetu ambayo tumeyakusudia. Asante sana, lakini kwa kumalizia tutoe shukrani zetu kwa klabu ya Azam FC kwa namna ambavyo wamemalizana na Sure Boy Salum Abubakari, kwa sababu wamefanya uungwana wa hali ya juu ambao kwa kweli unapaswa kuigwa na timu zote, kwa maana kwamba kama wao wangeamua tu kuweka ngumu kwa huyu mchezaji na basi mchezaji ange spend labda msimu mzima bila kupata kuwa na timu, lakini ameomba kwa legacy ambao wameona na umuhimu kile alichokifanya kwa Azam, maisha yake ya mpira, ametoka pale, amekulia pale mpaka hapo anaonekana na watu wengine, wameona wamwachie for free. Kwa hiyo huu ni uungwana wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawapongeza sana Azam FC na tunawashukuru sana kwa kuokoa kipaji cha huyo mtu ambaye wanaamini amefanya kazi kubwa sana kwao, na sisi tunaamini hivyo. Lakini pia kumruhusu, kwa sababu kumpa kuvunja mkataba bila masharti yote, maana yake ni kwamba wamemruhusu akawa free, na sisi Young Africans tumeweza kumchukua aje basi, kama ni kumalizia kipaji chake basi aje kumalizia Young Africans, kama ni kuendelea kukua basi akue zaidi akiwa Young Africans. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa uungwana wao. Sisi tunajifunza nini? Tunataka wengine pia wajifunze kupitia Azam, kwa sababu sisi hatujawahi kukutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo wengine watakutana na situation kama hizo wajifunze. Yeah, kwa hiyo hilo linatufundisha uungwana. Kwa hiyo tuwe appreciative kwa wachezaji wetu na kwa watu wetu. Kwa hilo moja kwa timu zote. Lakini sisi hatujawahi kukutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo tukikutana na situation kama hiyo, maana yake there's a way forward ambayo tunaona wenzetu wamefanya. Kwa hiyo hilo linaweza likatokea. Kwa hiyo yote kwa yote, tuseme kwa wanayanga kwamba Salum Abubakar anakuja katika eneo ambalo anakuja kupambana kupata namba kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu Young Africans sio timu ambayo ukija na ustaa wako basi unaweza ukaingia moja kwa moja. Maana yake lazima uprove, uonyeshe una kitu fulani. Kwa hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo atapambana kama tulivyomwamini sisi viongozi kumsajili, benchi la ufundi watamwamini na bila shaka wanayanga wote watamwamini na kumkubali kile anachokifanya. Na yeye amekuja kufanya kazi na tunaamini atafanya kazi.
Kwenye usajili wapo ambao wanaingia, lakini wapo ambao watakaotoka vile vile.
Mpaka sasa hivi tumeruhusu wachezaji wetu wawili ambao ni Adeyum Saleh ametoka pamoja na Ditra Mchimbi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mwingine anatoka basi tutasema.